العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Someni Bidayatul Hidayah.
Bismillahirrahmanirrahim. Fa idha lam tatruk, basi usipoacha as-sa'ya, kuzingazinga, fi talabil ilmi, katika kuzengea elimu, wal mali, na mali, i'timadan, kwa kutegemea, ala karamihi, juu ya utukufu wake, fakadhalika, basi namna hiyo hiyo, la tatruk, usiache, atazawuda, kuchukua zawadi, lil akhirati, kwa ajili ya akhira, wala taftar, wala usiache mwanya, fa inna rabba dunya, hakika Mola dunia, wal akhirati, na akhira, wahidun, ni mmoja, wa huwa, na yeye, fihima, katika mbili hizo, karimun, ni mkarimu, rahimun, ni masikitifu. Laisa kitu, haizidishiwi, lahu, kwake yeye, karamun, utukufu, bitaatika, kwa taa yako, wa innama, na si jambo lingine, karamuhu, ukarimu wake, fi an yuyassira laka, akurahisishie wewe, tariqa alwusuli, njia ya kufika, ila almulki muqimi, katika ufalme wa daima, almukhalladi, wa milele, bisabri, kwa kusubiri, ala tarki shahawati, juu ya kuacha matamanio, ayyaman qalaila, masiku machache. Wa hadha, na hii, nihayatul karami, ni upeo wa ukarimu. Fala tahaddath, basi usizungumze, nafsaka, nafsi yako, bitahwisati albattalina, kwa mawazo ya wavivu, waqtadi, na ufuate, biaula alazmi, kwa bora zaidi ya azma, wannaha, na wenye akili, min alambiyai, kutokana na nabii, wasalihina, na wema. Wala tatma, na wala usikate tamaa, fi an tahsida, kwa kuvune, ma yale ambayo kwamba, lam tazra, hukupanda, walaisa, na ni mimi, man, kwa yule ambaye kwamba, sama, amefunga, wasalla, na akaswali, wajahada, na akajihadi, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, ghufira lahu, kusamehewa yeye. Fahadhihi, basi hizi, jumalun, ni jumla, ma, yale ambayo kwamba, yanbaghi, yatakikaniwa, an tahfadha, kuhifadhi, anhu, kwayo, jawarihuka, viungo vyako, adhahiratu, vya wazi, wa a'malu, na amali, hadhihi aljawarihi, hizi viungo, innama, hakika si jambo lingine, tatarashahu, inafinika, min sifati alqalbi, kutokana na sifa za moyo. Fa in aradta, basi ukitaka, hifdha aljawarihi, kuhifadhi viungo, fa alaika, basi ni juu yako wewe, bitadhhiri alqalbi, kwa kutahirisha moyo, wa huwa, nayo, taqwa albatini, ni takwa ya ndani, walqalbu, na moyo, huwa almudghatu, nayo ni nyama, allati, ambayo kwamba, idha salahat, ikitulia, salaha laha, kwayo, aljasadu kulluhu, mwili kulluhu, wote. Fashtagil, basi jishughulishe, bisalahihi, kwa kutulia kwake, bitasbihi, jawarihuka, viungo vyako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alqawlu, neno, fi maasi alqalbi, katika maasiya ya moyo. Alqawlu, neno, fi maasi alqalbi, katika maasiya ya moyo. I'lam, jua, Anna sifati almadhmumata, kuwa sifa zenye kutukanika, fil qalbi, katika moyo, kathiratun, ni nyingi mno. Wa tathiru lqalbi, na kuutahirisha moyo, min radhailiha, kutokamana na machafu yake, twawilun, ni jambo refu. Wa sababu lilaji, na sababu ya kufanya dawa, fiha, ndani ya hizo sifa, ghamidhun, yenye kufichika. Waqad indarasa, na hakika imedidimia, imefutika, bilkulliyati, yote, ilmuhu, ilmu yake, wa amaluhu, na amali yake, lighaflati lkhalqi, kwa kughafilika viumbe, an anfusihim, na nafsi zao, washtighalihim, na kujishughulisha kwao, bizakharifi dunia, kwa mapambo ya dunia. Qad istaqsaina, hakika tumefanya upeo, dhalika, hilo, kullahu, lote, fi kitabi Ihyai Ulumi Ddin, katika kitabu cha Ihyai Ulumi Ad-Dini, fi rubi lmuhlikati, katika robo ya mambo yenye kuangamiza, wa rubi lmunjiyati, na robo ya mambo yenye kuokoa. Walakinna, lakini sisi, nuhadhiruka, twakutahadharisha, alana, hivi sasa, thalathan, mambo matatu, min khabaithi lqalbi, kutokamana na machafu ya moyo. Hiya, hayo machafu matatu, alghalibatu, ni yenye kushinda, ala mutafaqihati lasri, juu ya wanazuoni wa zama hizi. Litakhudha, ili uchukue, minha, kutokamana na hayo matatu, hidharaka, hadhari yako. Fa innaha, hakika hayo mambo matatu, muhlikatun, ni yenye kuangamiza, fi anfusiha, katika nafsi yake. Wahiya, na hayo madhambi matatu, ummahatun, ni mamama, lijumlatin, ya jumla, min alkhabaithi, kutokamana na machafu, siwaha, yasiyokuwa hayo. Wahiya, na hayo mambo matatu, alhasadu, ni hasad, wariyau, na ria, walujbu, na kujiona. Fajtahid, jitahidi, fi tathhiri qalbika, katika kuutwahirisha moyo wako, minha, kutokana na haya madhambi matatu. Fa in qadarta, ukiweza, alaiha, juu ya hayo matatu, fataallam, jifundishe, kaifiyata alhadhari, namna ya kutahadhari, min baqiyatiha, kutokamana na baki yake, min rubi'il muhlikati, kutokamana na robo ya mambo yenye kuangamiza. Fa in ajasta hadha, ukiemewa hili, fa in ajasta an hadha, ukiemewa na hili, fa anta, basi wewe, an ghairihi, na isiyokuwa hili, ajazu, ni mwenye kuemewa zaidi. Wala tadhunanna, wala usidhanie, annaka, kuwa wewe, taslamu, wasalimika, biniyatin salihatin, kwa nia njema, fi taallumi lilmi, katika kujifundisha elimu, wa fi qalbika, na katika moyo wako, shay'un, kuna kitu, min alhasadi wariyai walujbi. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, thalathun, mambo matatu, muhlikatun, ni yenye kuangamiza, shuhun muta'un, uchoyo wenye kutiiwa, wa hawan muttabaun, na matamanio yenye kufuatwa, wa ijabu lmar'i binafsihi, na kujiona mtu yeye mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqaulu, neno, fi maasi alqalbi, katika maasiya ya moyo. Darasa ya juzi tulikuwa tukisoma maasiya ya viungo, si ndio hivyo? Sasa tuingia maasiya ya moyo, huu moyo huu. Alimamu Al-Ghazali asema, i'lam, jua, anna sifati almadhmumata, Kwamba sifa zenye kutukanika fil qalbi, katika moyo, kathiratun, ni nyingi mno. Kama kuna kiungo cha mwanadamu, chabeba madhambi mengi ni moyo. Na madhambi ya moyo popote mwanadamu huwa nayo, tofauti na viungo vingine. Macho madhambi yake ni ule wakati uangalia haramu, si ndio hivyo? Wakati kama huangalia haramu apata madhambi. Tumbo madhambi yake ni wakati ukila haramu, kama huli haramu apata madhambi. Na tupu ni ule wakati wafanya machafu, kama ufanya apata madhambi. Na uwezo ukasema wewe masaa 24 wafanya madhambi tu kupita kwa vile viungo tukavisoma juzi, haiwezekani. Kuna wakati utafanya, kuna wakati fahamu. Lakini moyo masaa 24, masaa yaweza kuwa waswali wewe na hapo kwenye swala wafanya ria, moyo si moyo huo. Yaweza kuwa waswali na katika swala wafanya kibri, ni moyo si moyo huo. Yaweza kuwa waswali na hapo kwenye swala una uhasidi, ni moyo si moyo. Yaani yaweza kuwa wafanya toa na moyo wako na madhambi wafanya. Kwa hivyo Al-Imam Al-Ghazali asema i'lam anna sifati almadhmumata fil qalbi kathiratun, ni nyingi mno. Wa tathiru alqalbi, na kuutahirisha moyo, min radhailiha, kutokana na machafu yake, tawilun, ni kazi ndefu kuutahirisha moyo. Wa sababu alilaji, sababu ya kufanya dawa, fiha, ndani yake, ghamidhun, yenye kufichika. Wakad indarasa bilkulliyati, na hakika imezama yote, ilmuhu, kuijua kwake, wa amaluhu, na kuifanyia kazi kwake, lighaflati lkhalqi, kwa kughafilika viumbe, an anfusihim, na nafsi zao, washtighalihim, na kujishughulisha kwao, bizakharifi dunia, kwa mapambo ya dunia. Katika mambo ambayo yamepotea hivi sasa, watu hawajishughulishi nayo tena, ni kuutwahirisha moyo. Ilmu ya kuutwahirisha moyo, Imam Ghazali wakati wake asema kad indarasa bilkulliya, ni ilmu ambayo imezama yote, hakuna tena. Wakati wake Imam Ghazali asema kwa sababu watu wajishughulisha na mapambo ya dunia, hawajishughulishi tena na mambo ya kuutahirisha moyo. Wakati wetu utasemaje? Tumefahamiana? Wakati wetu utasemaje? Ndio ujue ya kuwa tuna kibarua hivi sasa. Wewe hiyo ilmu tuliyowekewa na wanazuoni ya kuutahirisha moyo, mawahabi waipinga hiyo ilmu ya tasawuf, ambayo asli ya ilmu ya tasawuf ni kuutahirisha moyo wa mwanadamu. Kwa mawahabi, wewe ukisema tasawuf ushamshirikisha Mungu tayari. Tufahamiana? Sisi wacheni tuite ilmu tasawuf, nyinyi iteni ilmu tazkia. La mushahata fil istilah, watu hawateti katika majina. Sheikh, wewe ita nini? Tazkia. Mimi niita nini? Tasawuf. Mwingine aite atakavyo. Almuhimu sote lengo letu ni moja. Hadhir ya shabab, asema qad istaqsaina dhalika, hakika tumelifanyia upeo hilo, kullahu lote, fi kitabi Ihya Ulumiddin, katika kitabu cha Ihya Ulumiddin, fi rubi'il muhlikati, katika robo ya mambo yenye kuangamiza, wa rubi'il munjiyati, na robo ya mambo yenye kuokoa. Nimeeleza siku za nyuma ya kwamba katika vitabu vikubwa vya Imam Ghazali Ihya Ulumiddin, sawa, ile ambayo sisi tunayo ni juzu 4, na ni kitabu ambacho talibul ilmi kukikosa haipendezi. Sawa, ndani amezungumza mambo mengi sana ambayo si rahisi kuyapata mahali pengine, ila utayapata kwa Imam Ghazali peke yake. Tufahamiana? Sisemi kwamba hakuna, lakini tumesemaje, si rahisi kuyapata mahali pengine, ila utayapata katika Ihya Ulumiddin ya Alimamu Al-Ghazali. Ukienda kule katika Ihya Ulumiddin, haya maradhi ya moyo ameyaeleza kwa urefu.
Sawa. Ukienda kule kuna kitabu kizima kiita Rub'ul Munjiyat, robo ya mambo yenye kuangamiza. Kuna kitabu kizima kiita Rub'ul Muhlikati, robo ya mambo yenye kuokoa, mambo yenye kuangamiza. Tumfahamiana? Rub'ul Muhlikati yenye kuangamiza, Rub'ul Munjiyati yenye kuokoa. Walakinna, lakini sisi nuhadhiruka alana, tukutahadharisha hivi sasa, thalathan, mambo matatu, min khaba'ithil qalbi, kutokana na machafu ya moyo. Yeye katika hii bidaya hii ameita Bidayatul Hidaya, maana yake tafsiri yake nini? Mwanzo wa uongofu. Yaani kama unataka kuongoka basi mwanzo soma kitabu hichi. Kwa hivyo katika huu mwanzo wa kuongoka nitaja mambo matatu tu ya moyo. Asema wa hiya alghalibatu ala mutafaqihati alasri, ndio yenye kushinda juu ya wanazuoni wa sasa. Ameyachagua kwa sababu hawa wanazuoni wa sasa, nimesema zama zake, wanazuoni wa zama zake, asema haya mambo yameshinda, yani kila mmoja ukimwangalia haya mambo anayo. Kwa hiyo sisi tuyaogelea. Litakhudha, ili uchukue, minha, kutokana na haya mambo, hidharaka, hadhari yako. Fa innaha, hakika hayo mambo, muhlikatun, ni yenye kuangamiza, fi anfusiha, katika nafsi yake. Wa hiya ummahatun, na hayo ni mamama, lijumlatin, kwa jumla, min alkhabaithi, kutokana na machafu, siwaha, yasiyokuwa hayo. Haya matatu yenyewe yaangamiza, lakini haya matatu ni mamama wa mengine, yani ni msingi wa madhambi mengine yasiyokuwa hayo. Wahia, na hayo madhambi matatu, alhasadu wariyau walujbu, madhambi matatu hayo. Fajtahid, jitahidi, fi tathhiri qalbika, katika kutahirisha moyo wako, minha, kutokana na hayo madhambi matatu. Sasa mashekhe, fa in qadarta alaiha, ukiweza juu ya hayo madhambi matatu, fataallam, jifundishe, kaifiyata alhadhari, namna ya kutahadhari, min baqiyatiha, kutokana na baki ya hayo matatu. Ukiyaweza hayo matatu, hasa jifundishe na yale mengine, utaweza kuya kontroli vipi? Utayapata wapi? Min rubi'il muhlikati. Fa in ajasta, ukiemewa, an hadha, na hili, fa anta, basi wewe, an ghairihi ajazu. Ukishindwa kuondosha hasadi moyoni, ria moyoni, kuondosha ujbi moyoni, basi aliyobakia hutoyaweza. Hao mengine kina kibri, kina kudharau watu, hutoweza kuyaondosha, sababu umeshindwa kuyaondosha haya matatu. Wala tadhunanna, wala usidhanie annaka, kuwa wewe, taslamu, utasalimika, biniyatin salihatin, kwa nia njema, fi taallumi lilmi, katika kujifundisha ilmu, wa fi qalbika, na katika moyo wako, shay'un, kuna kitu, min alhasadi wariyai walujbi. Sasa sio kafikiria kuwa utasalimika. Pengine mmoja wetu hapa yuwasoma ni hasidi yeye, lakini anasema lakini nasoma ilmu bana, kwa hivyo nikiwahusudu watu haina neno. Nia yangu mimi ni njema. Mimi nia yangu ya kusoma nataka niwaonyeshe watu kuwa mimi nina elimu. Lakini elimu ni kitu kizuri. Usidhanie kwamba nia nzuri ikipambana na haya matatu nia yako nzuri itasalimika. Hapana. Yaeleweka mashekhe? Nia yako inaweza ikawa ni nzuri, lakini ikipambana na haya matatu nia yako yote ikawa haina maana. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, thalathun muhlikatun, mambo matatu ni yenye kuangamiza. Kwanza ni shuhun muta'un, ni uchoyo wenye kutiiwa. Ukifika mahali ukawa ule uchoyo wako wa utii, ule uchoyo ukikuamrisha ndivyo unavyofanya. Wa hawan muttabaun, matamanio yenye kufuatwa, matamanio yako ndiyo Mungu wako. Wa i'jabul mar'i binafsihi, na kujiona mtu yeye mwenyewe. Haya mambo matatu Mtume alayhi salamu asema anafanya nini? Yaangamiza mtu kuwa mchoyo, na mtu kufuata matamanio ya nafsi, na mtu kuwa na ujbi. Ujbi ni kujiona, yani kila ukiti mahali wewe ukiangalia watu waona wewe peke yako ndiye malaika umeteremshwa kutoka mbinguni na uziwa bulibuli, wengine wote wazaliwa hapa duniani. Hiyo ni ujbi. Tumfahamiana mashekhe?
Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi hayo. Tutasoma moja baada ya moja. Darasa ijayo inshallah nataraji kesho itakuwa tukisoma masala ya hasad, tuimalize, tuje ria mpaka mengineo. Tukimaliza tusome adabu suhbati, adabu za watu kusuhubiana, watu kwa marafiki. Tuje tusome adabu za mtu kusoma, sawa, mtu mbele ya shekhe yasoma adabu zake, yote hayo tutakuja kuyasoma inshallah. Hadhir ya shabab. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.